Zetu. Kilimanjaro oye! Tamasha la utamaduni Kilimanjaro oye! Utamaduni wetu, urithi wetu, utamaduni wetu, utamaduni wetu.
Tutoe folda.
Haya, naomba tuketi sasa, tuwe watulivu na tumsikilize kiongozi wetu.
Kilimanjaro oye! Mila na utamaduni wetu oye! Mheshimiwa Pauline Gekul, lakini nianze na Mheshimiwa Waziri wa Elimu ndugu yetu Adolf Mkenda, Mheshimiwa Pauline Gekul, Naibu Waziri Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Wizara ya Afya, Mheshimiwa Chief Marealle Mangi, Mkuu wa Marangu na kiongozi mwenzangu katika safu ya Umoja wa Machifu Tanzania, Baraza la Wazee Kilimanjaro, machifu wote kutoka Kilimanjaro na himaya mbalimbali za kichifu hapa nchini, pamoja na viongozi wa kimila mliopo nasi hapa. Nitambue uwepo wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, kaka yetu Kanal Ngemera Lubinga, lakini pia uongozi wa mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro kaka yetu Boisafi, na uongozi wa mkoa, waheshimiwa halmashauri kuu na uongozi wa wilaya mlioko hapa, Mheshimiwa Stephen Kigaigai, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na jirani yake Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu Wizara ya Mila, Utamaduni, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na Naibu Katibu Mkuu ndugu Saidi Yakubu katika wizara hiyo. Waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Kilimanjaro mliopo nasi hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, waheshimiwa viongozi wa dini madhehebu yote mliopo hapa, viongozi mbalimbali wa kisiasa, mashirika na taasisi mbalimbali za umma na binafsi, waheshimiwa waandishi wa habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, shimboni washindadhe airoro kinda ipokin, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote nami niongeze sauti yangu niungane katika kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika mji huu mzuri wa Moshi kwa ajili ya kuzindua tamasha la utamaduni la mkoa wa Kilimanjaro. Nimefarajika sana kufika kwa mara nyingine hapa Moshi katika mkoa uliosheheni watu wenye utamaduni wa kuchapa kazi, kujituma na ujasiriamali. Hongereni sana wana Kilimanjaro. Huu ni utamaduni mzuri na naomba tuuenzi na kuuendeleza. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa machifu na machifu wote wa Kilimanjaro ambao nimejulishwa wapo Mamangi, machifu wa jamii ya Wachaga, Mfumwa, machifu wa Wapare na Malaigwanani, machifu wa Kimaasai kutoka himaya mbalimbali za mkoa huu. Lakini pia wapo baadhi ya machifu na watemi kutoka himaya mbalimbali za Tanzania, na nimeona machifu wenzangu kutoka maeneo mbalimbali kule kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, Iringa, Mbeya na kwingineko. Nawaomba wote na washukuru kwa kuungana katika shughuli hii. Ndugu zangu, nakushukuruni sana kwa kuitikia wito nilioutoa kule Bujora Mwanza, nilipoelekeza mikoa yetu nchini kufanya matamasha aina hii Kwa lengo la kuendeleza mila, desturi na tamaduni zetu nzuri ili zisipotee. Aidha, nakushukuruni kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa tamasha la kwanza la utamaduni la mkoa wa Kilimanjaro. Asanteni sana. Vile vile nawashukuru sana kwa kuniunga mkono kama mlivyoeleza katika risala yenu machifu na viongozi wa kimila iliyosomwa na Chifu Marealle. Ndugu zangu, kabla kuja hapa nilipata bahati ya kutembelea mabanda ya maonyesho matatu na pale nimejifunza mengi. Nimepata kusikia historia ya makabila haya makubwa matatu ya mkoa huu, Wachaga, Wapare na Wamasai. Lakini pia nimepata kuona aina ya vyakula na zana zilizokuwa zikitumika na nyingine, na vyakula vingine vinatumika na zana zinatumika hadi leo. Lakini katika hatua nyingine nawapongeza sana vikundi vya burudani. Tumeona hapa ngoma za Wachaga, ngoma za Wapare, lakini pia ngoma ya Wamasai ndiyo iliyotupokea wakati tunaingia. Wito wangu kwenu ni kuwafundisha watoto ngoma hizi. Nimefurahi ngoma zilizopanda pale, kulikuwa kuna watoto wanacheza pamoja na baba zao na mama zao au bibi zao na babu zao ili kurithisha mila na utamaduni wetu. Lakini pia nimpongeze mzee wa chuma msoma utenzi kwa utenzi wake mzuri. Niwashukuru pia Police Band kwa kuwa nasi hapa. Ndugu zangu, nawapongeza na kuwashukuru pia viongozi wa wizara, viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro na wadau wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanya maandalizi na kufanya tamasha hili lifanikiwe kwa kiasi kikubwa namna hii. Hakika tamasha hili limefana sana. Tumeuona urithi mlionao katika utamaduni ambao ni sehemu ya tamaduni za makabila zaidi ya 120 yaliyopo Tanzania. Hakika kama kuna utajiri wa urithi ambao nchi yetu tunatakiwa tujivunie ni hizi tamaduni zetu ambazo kwa pamoja, tamaduni zetu ambazo pamoja na kwamba zinatofautiana baina ya kabila na makabila mengine, lakini zimekuwa chachu ya kutuunganisha kama nchi kwa kupitia njia mbalimbali kama vile utani, majigambo na simulizi. Baba wa Taifa alipata kusema kwamba Watanzania tunapoulizana makabila yetu ni kwa ajili ya matambiko na utani baina yetu. Kwa mfano, Mchaga akiwa mtani wa Mpare kutokana na historia iliyowekwa pamoja makabila hayo karne kwa karne. Hivyo hivyo makabila mengine yanataniana ndani ya Tanzania kutokana na historia hizo. Ndugu zangu wana Kilimanjaro, kabla sijaendelea zaidi, wakati tunakusanyika kufurahia tamaduni au tamasha la utamaduni la mkoa wa Kilimanjaro, tamasha hili limetokea wakati nchi yetu imekumbwa na maafa yatokanayo na ukame, hususan katika maeneo ya wafugaji, lakini hata kwa maeneo ya wakulima, na taarifa kwamba mwezi wa 10 wakulima walishindwa kupanda na kulima kutokana na ukame uliokuwepo. Ukame huu umetokana na kuchelewa kunyesha kwa mvua na wananchi wamepoteza maelfu ya mifugo yao. Nataka nichukue fursa hii kuwapa pole nyingi sana wafugaji wote waliopoteza mifugo yao. Kwa mkoa wa Kilimanjaro, najua wilaya za Marangu na Same ndizo zimekumbwa zaidi na tatizo hili. Hili ni janga kubwa, na naomba mniruhusu kutumia nafasi hii kama nilivyosema kuwapa pole wana Kilimanjaro na mikoa mingine yote ambayo tumekumbwa na maafa mbalimbali.
Hususan mikoa ya Manyara na Arusha ambako athari za janga hili zimekuwa kubwa zaidi kuliko maeneo mengine. Tunatarajia mvua zilizoanza kunyesha hivi sasa zitaendelea ili zitutoe katika maafa ya ukame uliotukumba. Pia niwaombe wafugaji kushirikiana na serikali ili tutumie mafunzo tuliyoyapata kupitia janga hili kuona namna bora ya kuanza ufugaji wa kisasa usiotegemea mvua katika kupata malisho. Kwa upande wetu serikali tumejiandaa vyema, tutakuja kwenu kuonesha jinsi ya kupanda malisho bila kutegemea mvua, kuepuka athari hizi zinazoletwa na ukame. Ndugu machifu na wageni waalikwa, katika kuheshimu na kuthamini kwa nia ya kuendeleza utamaduni wetu, sanaa zetu na michezo, pamoja na juhudi kubwa zilizofanywa huko awali na awamu zote, mimi na wenzangu tuliona haja ya kuongeza nguvu katika sekta hizi kwa kuunda wizara mahsusi itakayosimamia moja kwa moja shughuli za sanaa, tamaduni na michezo bila kuitwisha wizara hii jukumu jingine. Tulifanya hivyo kwa kutambua umuhimu wa sekta hizi tatu katika kutoa ajira na kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini pia kuitangaza nchi yetu kimataifa. Tulifanya hivyo kwa kujua kwamba kwa kiasi kikubwa maadili ya mila zetu kidogo yameacha njia kwa vijana wetu. Kwa hiyo kuundwa kwa wizara hii na kwa kushirikiana na uongozi wa machifu na wazee wa kimila ndani ya nchi yetu, matarajio yetu ni kwamba tutakwenda kurudisha maadili ya vijana wetu, tutakuza michezo yetu, tutatunza na kuendeleza tamaduni zetu ili taifa letu liongeze sifa ya jina lake ulimwenguni. Lakini wizara hii tuliamua pia kuikabidhi kwa vijana wenye sifa za kielimu, ari na mori ya kuleta mageuzi katika sekta hiyo, na tumeanza kuona mageuzi hayo. Vijana hawa ni kama walivyotambulishwa hapa. Wizara hii itaongozwa au inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mohamed Omar Mchengerwa ambaye leo hatuko naye hapa kwa sababu kadhaa, lakini pia naibu waziri Pauline Gekul, yeye anamsaidia waziri katika kufanya kazi hiyo tuliyowapa, lakini pia katibu mkuu na naibu katibu mkuu ndugu yetu Hassan Abbas na Saidi Yakubu nao watawasaidia mawaziri kwa kushirikiana na wakurugenzi na maafisa mbalimbali wa wizara hiyo kufanya jukumu lile la kulinda mila zetu, kulinda maadili yetu, kukuza michezo na kuipaisha Tanzania katika eneo hilo.